Smile Media.
Pole. Pole.
Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 Februari 2024 katika vituo vyote vya kutolea huduma za chanjo. Kwa ufupi, ugonjwa wa surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoenezwa kwa njia ya hewa, lakini pia dalili zake ikiwemo ni homa, mafua, kikohozi, macho kuwa mekundu, lakini pia yanakuwa na majimaji macho. Ila dalili kuu ambazo pia tunazoziona sisi ni vipele vidogo vidogo ambavyo vinaanzia kwenye paji la uso, nyuma ya masikio na baadaye kuenea mwili mzima. Ugonjwa wa surua hukingwa kwa chanjo ya surua inayotolewa mara mbili mtoto akifikisha umri wa miezi 9 na miezi 18.
Ni mratibu ameongea mengi ya kitaalamu juu ya ugonjwa wa surua, lakini pia kaimu mganga mkuu pia na yeye ameongea vya kutosha. Matumaini yangu ni kwamba tumewaelewa, na pale ambapo tutahisi kwamba kuna watoto wetu wanaonyesha dalili za ugonjwa husika, tumeshauriwa tuwawaishe haraka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wataalamu waweze kuwaona na kushauri kitu.
Hongereni kwa kuwa na watoto wazuri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Mungu awabariki kwa kutuletea Watanzania halisi. Maana hawa mmewazaa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa ndugu zangu? Mimi niwapongeze kwanza hilo, lakini pili niwapongeze kwa kujitoa kuja kupata chanjo hii ya surua rubella, na kwa hiari yenu, na kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na sisi tumejipanga vizuri sana kwamba chanjo tunayo ya kutosha, na chanjo hii imethibitishwa haina shida yoyote, wala isitokee mtu mwingine anawadanganya na kuwarubuni kwa lolote. Na mimi mkuu wa wilaya niko kwenu, nimethibitisha hii na naendelea kuungana na nyie kwamba katika chanjo bora zote zinazoletwa kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania huwa zinathibitishwa kwanza ndo zinaletwa kwetu, na nyinyi mmejitoa wa mwanzo. Tutaendelea kutoa ushirikiano kwenu. Mara mnapofika hapa mpate chanjo mara moja, ili watoto wetu baada ya hapo muwarudishe nyumbani, muendelee na majukumu mengine, kwa sababu leo tunamkinga mtoto na maambukizi kwamba anaweza akapata surua au ambaye tayari alishaanza kuwa na maambukizi. Ukipata chanjo hii itamkinga huyo mtoto, lakini itazuia pia kama maambukizi mengine yatakuja. Kwa hiyo niwaombee, tunamjengea mtoto wetu kuwa na afya njema. Sasa Mheshimiwa Rais anakuja na suluhisho kwa Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba naleta chanjo kwa ajili ya wajukuu zangu hapa sasa na wenzangu kina mama, nawapunguzia hadha nyingine, badala sehemu nyingine mngekwenda mkatumia hela nyingi kwa ajili ya kuwatibu watoto mara baada ya kuambukizwa na maradhi hayo. Niwaombe sana tuungane na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na Waziri Ummy Mwalimu pamoja na wakuu wa vitengo wote wa wizara, lakini pia na wakurugenzi wa halmashauri ambapo wameelekezwa namna ambavyo wanaleta chanjo hizi kupitia MDMO. Na mimi mkuu wa wilaya nafuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha huduma hii imepatikana kwa wakati.
Kwa majina naitwa Ramlat Fadhili Hashim, ni mkazi wa Kigoma, Mgabilo vijijini. Kwa kweli nashukuru sana kwa chanjo hii ya surua na rubella. Ningependa kuwashauri wa mama wenzangu ambao wako nyumbani, ambao wanashauriwa vibaya kuhusu kuhusiana na chanjo. Hii chanjo ni nzuri na haina madhara aina yoyote ile, bali tunawakinga watoto na magonjwa.
Sana, mimi naitwa Angelina Edward Kebero, ni diwani wa kata ya Mwandiga. Kipekee namshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ndugu yangu Salum Kali, amefika katika zahanati yetu ya Mwandiga kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo. Uzinduzi huu wa chanjo umefanywa leo, lakini itakuwa ni zoezi endelevu ambalo litakuwa linaendelea kwenye vitongoji vyetu. Wito wangu kwa kina mama huko majumbani, wasiache kuwapa ushirikiano viongozi wa afya wanaokwenda kutoa huduma hii ya chanjo kwa watoto. Ugonjwa wa surua ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo naomba kina mama, hasa kina mama wenzangu, Wapokeeni wahudumu wa afya kwa ajili ya kuwapa chanjo watoto ili kusudi tuweze kuitokomeza ugonjwa huu wa surua. Tunasema surua Z. Surua kwa namna yote inawezekana kutokomezwa. Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.